Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, matumizi ya simu yanapunguza ukaribu wa jamii?
Zamani ilikuwa mawasiliano ya mimi na ndugu yangu aliyeko labda Sumbawanga, Mtwara, Tanga. Unaweza ukaandika barua ikachukua. Mimi nilisoma Mtwara wakati wazazi wangu wako Mbeya. Barua ilikuwa mpaka nipate majibu ni mwezi. Sasa naumwa, nahitaji msaada wa kifedha, aidha wakute nimepona au nimekufa au nimezidiwa. Lakini simu au mawasiliano ya leo, mnaweza mkawa hata grupu ya ndugu 6, 7, 8 mkawasiliana mkiwa mbali mbali. Lakini mnapokuwa mahali pamoja, mnaweza mkajikuta mmekaa muda hata wa nusu saa au saa nzima hamjaongea, kila mtu yuko busy na kitu chake.
Sasa mliitana pale kufanya nini?
Jamani, kiukweli simu hizi simu zitatupeleka jehanamu.
Hapo lazima
Kwa sababu kwanza kabisa zimeleta roho ya kiburi. Jambo la pili zimevunja ndoa.
We.
Jambo la tatu zimeleta mafarakano kati ya jamii.
Na zimeunganisha ndoa.
Jambo la nne zimeunganisha ndoa. Jambo la tano watu wamezaliana kwa wingi kupitia simu.
Naona kazi hiyo.
Jambo lingine biashara za watu zimechanua. Kwa hiyo kuna 100% zimeharibu mambo, kuna 100% zimejenga mambo.
Sasa tufanyaje sasa?
Sasa hapa lazima kuna kitu kimoja.
Ni kweli.
Mwenye gorofani lazima pacheze. Ukiwa na simu lazima uwe na akili timamu.
Naona ya kwako ya mlija iko hapo.
Siwezi kulinyanyua wakati wote nikawa nalishikilia tu hivi.
Ndio.
Ila tu kwamba na mimi nitaweza ikajenga kiburi, atapiga mtu na mzigo, alafu ndugu zangu wameketi hapo wananisikiliza. Hivi nitaendelea kuwasikiliza hawa?
Unakatisha, unazungumza mambo ya
Tena niko busy kabisa, hey, hello, hey, siku na karudi, kumbe nini? Sasa hii imekuwa ni tatizo kwa sababu mimi mwenyewe imekuwa ikinikera. Nakwenda ofisini kwa mtu. Ninapofika ofisini kwa mtu nakaa tunaongea, nimekuja pale na jambo muhimu. Alafu amekumbatia masimu kama mawili matatu. Anaongea hii, anapokea anaweka hii. Anaongea anaongea hii. Sasa mimi nakwenda kwa timetable mjini hapa, tunakwenda kwa timetable ndio kila kitu. Yaani saa tunailinda kuliko vitu vyote. Sasa mtu bado anaongea. Inaleta kichefuchefu.
Kweli watu hawakutani kwa sababu ya simu. Wewe umeenda kumsalimia mwanako? Ah, nimeongea naye sasa hivi kwenye simu. Yaani mtu ile anaamini kumsalimia kwenye simu ni zaidi ya kumuona. Kwa hiyo inapunguza ule kutembelea ndugu. Kuna vitu ambavyo lazima muongee personal, sio lazima kwenye simu hii. Yaani mfano unakuta mtu anamjengea mzazi wake, kazi yake ni kutuma hela tu, haendi kutuma hela tu. Kwa hiyo unakuta mzazi mpaka anasema kwa nini usije wewe mwenyewe kuangalia? Anasema mama, simu inatosha, huku nipo bize. Hiyo ni kwa sababu simu ipo, lakini simu ingekuwa haipo angekuwa anaenda.
Unashangaa nini Masai?
Nilikuwa nasubiri ile muda ifike.
Wa kucheka cheka.
Ile muda yetu ndio nilikuwa natazama. Hata ule natazama.
Na wanasubiri kipengele hichi kikifika yani.
Aya. Mara ya kwanza makati nifika pale kwenye ile kiwanja pale, kiwanja kubwa ya mipira, anaitwa nani tena ile? Anaitwa Taifa.
Taifa Stars.
Nisikia Simba anacheza pale. Nikasema nikutafute wewe kwanza kabla ya kufuata hiyo Simba nipige mguu.
Unajua Simba alikuwa msituni, ila bahati mbaya alikuwa anacheza mule ndani, ilikuwa kama link show.
Kabala
Kwenye nyinyi
Odi, eti odi, halo. Kuja na hiyo barabara ya Kinoroka tu, toromoka na hiyo barabara yote mpaka hapa chini kabisa hapa. Halo.
Kiawa.
Halo.
Kiaja lume muri muchke kya karwa hai. Shivo. Kahungi do wa si kaisa wa.
Halo.
Shivo sinje wa kinji shi wa na wo shinji ya.
Sasa ni ndugu yetu.
Shi do wa kangji.
Anasema hapa karibu hapa, anasema ndio maneno yanapita kwenye simu mpaka huko.
दुनिया है लड़की ही मुरझाएंगे, ठीक है मर गई, इसके मैं क्या करवा है, ठीक है।
Jo. Jo.
शिवो
Shilingi aja? Ni shilingi ama anakuwa shilingi ngapi hapo?
Shivo sinja wa si tai chi ze chu kwai tai kwando sindo kami tofa.
Nani nipa hii? Nani nipa moyo?
Huyu hapa.
Nani nipa moyo?
Nani kupa mawe?
Moyo.
Na nyinyi mmezidi. Hapa tumekuja tujadili biashara, nyinyi mnajifanya mko biza na misimu ya mibovu hiyo.
Nani nipa moyo?
Ah, huyu hapa bwana. Ah, Masai mimi nimekupa mawe saa ngapi?
Naona
Naona maneno yanasaa letwa, lakini mada yetu bado inaendelea. Unacheka sawa, lakini mada kumbuka bado inaendelea. Unataka kuamka uende wapi?
Mimi na grupu la familia naendesha kikao nikiwa nimeketi nyumbani kwangu vizuri kabisa, kila mtu anajibu hoja.
WhatsApp.
Unauliza wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Tunapanga kikao, mnamaliza biashara. Ile swala kukutana kutana WhatsApp tu, mnakutana Kwenye WhatsApp mnamaliza biashara, mnaazimia mipango yenu, maisha
Kwa hiyo ukitaka
Naona kazi
yanasonga mbele.
kumuona fulani atume picha yake ya sasa hivi.
Anatuma picha tu shwa au video, biashara ishaisha.
kwenye WhatsApp.
Tatizo sio wote wenye
Sasa tutume samani
Bado kuna simu hizi, bado kuna simu hizi.
simu za WhatsApp.
na hiyo hapo,
Sasa mimi tunaenda na wakati na tuko katika zama nyingine.
Tunafanya kila mpango, kila ndugu awe na simu hiyo. Yes.
Nakumbuka Rais Mwinyi alisema kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo sasa hivi kuepuka kwamba sijui tufanye nini tukitoe ndani ya simu kiweze kutuunganisha zaidi na kipi kiongezeke ni swala
tutoe betri betri itashuka.
ni swala gumu sana. Ni swala gumu kwa kweli, kwa sababu sasa hivi ndio hivyo tunazungumza maisha ya kidotcom, sijui baadaye yatakuja na mengine na mengine. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo tunatakiwa tuyakubali.
Mwendo kasi.
Swala ni kuwa wabunifu zaidi na kuona ni nini ambacho kitaunganisha familia pamoja. Kuna kabila moja, nafikiri niseme tu, jirani zake na Masai, kila Christmas
Sio mangati
Wamang'ati au Wachaga wa
wa Masai, kila Christmas wana utaratibu waende nyumbani. Ile ina maana nzuri kubwa na safi sana. Matokeo yake unakuta vizazi na vizazi wanarithishana mambo ya muhimu yanayohusu jamii ile, tofauti na wengine wamesambaratika, utafikiri kundi la mbuzi lilivamiwa na chui.
wanakaa kwenye WhatsApp wanamaliza
Ndio hilo.
WhatsApp.
Kwa hiyo ni suala la maadili kuyaweka sawa. Kwa hiyo hata simu inaweza ikawa katika matumizi ambayo bado yakaiweka familia pamoja.
ndio.
Swala ni jinsi ya kutumia. Bunduki ukitumia vizuri inafaa, ukitumia vibaya sasa na moto. Ukitumia vizuri safi, lakini ukitumia vibaya ni kitu hatari. Kwa hiyo hata simu ni vile vile.
Unaona kazi hiyo? Ndio mambo ya simu hiyo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama unaona simu inatenganisha jamii ama inaunganisha jamii, sema hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo. Ukienda kule Instagram unaandika
Minibuzz TZ.
hiyo sasa unaona pale unaweka maneno hapo. Sasa hapa kwa sasa hivi ni kuachie wewe mpira umalize hii maneno ambayo imebaki.
Aha, na mimi simalizi yote. Sasa mimi nawapeleka tu kwenda kujua nini ambacho tunaenda kujadili kesho, ambapo nawapeleka kwenye Minibuzz, kwenye Buzz Pop.
Na unabakisha tena.
Habari yako mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop, na mada yetu ya kesho inasema, je, shule za jinsia moja ni bora kuliko mchanganyiko? Twende mtaani tupate maoni zaidi.
Shule za jinsia moja, aidha ikiwa wanaume peke yake, wasichana peke yake, mimi naona ndio inakuwa ni bora zaidi kuliko ya mchanganyiko.
Shule ya mchanganyiko ni bora zaidi.
Kwa mtazamo wangu mimi, naona shule ya mchanganyiko ndo bora zaidi.
Kwenye shule za jinsia moja siku zote kunakuwa competition kwanza inakuwa inapungua.
Ikiwa ni mixture, mtu unajifunza mambo mengi sana, unajifunza kuishi na watu wa jinsia zote.
Mtoto wa kiume kwa sababu ni mixer, anataka yani ana ile kupendeza pendeza, ubisho ubisho mwingi yani, hivyo anashindwa kuwekeza vizuri sana darasani.
Hiyo ndiyo mada ambayo tunakwenda kujadili kesho. Kwa hiyo usikose kuangalia Minibuzz kila siku sasa hiyo.
Ndio.
Ehe, Masai.
Jasho inatoka. Ilikuwa nesi. Ah, ndio, nikumbuka Bongo 5. Nenda Bongo 5 pale unasoma habari moto moto. Na kipindi yetu utatazama hapo. Unaenda na YouTube unaandika Minibuzz Tanzania. Utatazama kipindi yetu. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, anasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.